Wenyeji wa Nyakongo viungani mwa mji wa Kisii wameandaa maandamano kulalamikia mfanyabiashara mmoja katika eneo hilo ambaye amekuwa akihatarisha maisha ya wenyeji kutokana na mrundiko wa magari katika eneo hilo.
Wenyeji pia wanahisi kwamba maisha ya watoto wao yamo hatarini kutokana na hali ya barabara hiyo.
Crispin Otieno anaarifu zaidi kutoka Kisii.
Nipo katika eneo la Nyakongo ambapo wenyeji hapa wameweza kuandaa maandamano hii leo. Ningependa kujua hisia zao ni zipi na mbona wameweza kuandaa maandamano haya. Kwanza, unaitwa nani kaka?
Kwa majina mimi naitwa Douglas Makori. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyakongo Village. Tumekadhabishwa kabisa na mama inafanyika hapa Nyakongo. Kuna mwanabiashara ambapo barabara imetengenezwa ilhali ni kidogo, iko very narrow. Sasa anafanya double parking. Inamaanisha kwamba asubuhi watoto wetu wakienda shule na hawapati nafasi ya kwenda shule, magari za shule zikikuja kuchukua watoto wanakuwa na hali ngumu sana. Nakwambia kama leo asubuhi hivi leo kitu imefanya imekadhabisha watu kufanya hii maandamano ni kwamba karibu mtoto agongwa hapa wa shule. Walikuwa wanaenda shule hapa Nyambera, kuna wengine wanaenda Nyakongo Primary School. Imekuwa ni shida mno.
Mi naitwa Joseph Omoyo, mimi ndio chairman ya Nyakongo Development Committee. Hii mambo ya hii barabara tumeshughulika nayo mara nyingi sana. Hata tuliona gavana, tumeandika barua, tumekuwa mkutano na gavana kumwelezea ya kwamba hii magari kubwa kubwa barabara inaendelea kutengenezwa na bado inaendelea kuharibiwa na hii ma trailer inabaki hapa. Tumekuwa na mkutano engineer na contractor siku nyingine engineer akatuambia ya kwamba magari inaweza pita lakini sio kufanya parking. Hii barabara inatakiwa gari inatoka juu na ingine ikienda zinakutana, sio no parking. Nikaona kama tumeelewana. Gavana alikuja juzi hapa kutembelea hii barabara akasema hii magari itolewe hapa.
Hata mtoto nikimtuma afuka aende kuninunulia hata mboga kama huyu hawezi fuka, wananifungia kila mahali. Serikali, serikali nkonye. Oi!
Hayo yamekuwa ni maoni ya wenyeji kutoka hapa, huku wakilalamikia mfanyabiashara mmoja eneo hili. Kwa sasa wito wao ni kwa serikali ya kaunti ya Kisii kuhakikisha kwamba wameweza kusuluhisha swala hili. Kutoka kwangu sina la ziada, ila kurejesheni studio. Mie ni Crispin Otieno.